Ujenzi wa eneo letu la Bunju, kutokana na hali yetu ya kifedha, tuliamua kwamba uende kwa awamu tofauti tofauti, na kuanzia tutengeneze viwanja viwili vya mazoezi, kimoja kikiwa cha nyasi bandia na kimoja kikiwa cha nyasi kawaida. Juzi ilifanyika kwa uongozi na tuliweza kununua nyasi bandia kutoka China ambazo tunapongea sasa hivi ziko bandarini, na vile vile tulipata mkandarasi ambaye alianza kutengeneza uwanja pale katika eneo la Bunju, eneo ambalo litakaa ile jamvi husika. Kwa hiyo tunapongea sasa hizi tupo katika harakati za mwisho za kutoa jamvi hili, tukizingatia kwamba tulipata changamoto nyingi sana kuzitoa nyasi hizi bandarini, kwa kuwa awali tulitegemea kwamba serikali ingetupa exemption au msamaha wa kodi, kitu ambacho kilishindikanika na kupelekea uongozi kufanya juhudi nyingine mbalimbali za kuweza kupata pesa za kuweza kukomboa nyasi hizo bandarini. Tunapongea saa hizi tupo katika hatua ya mwisho ya kuzitoa nyasi hizo bandarini ili hatimaye basi zipelekwe pale site kwa maana ya uwanjani na ziweze kuwekwa. Kwa matarajio yetu ni kwamba kabla ya kuanza kwa msimu ujao wa ligi uwanja utakuwa tayari, na tunaamini kwamba mazoezi ya kuelekea msimu ujao wa ligi tutayafanya katika eneo letu pale Bunju. Klabu hii ambayo naipenda tukiwa tuni mwangu naipa sehemu kubwa sana ya mafanikio, hususan kwa kuwa kwa sasa ndani ya uongozi wetu ambao tunao kwa sasa tupo katika kutekeleza na kutengeneza Simba ya kisasa. Kama unavyofahamu kwamba kwa sasa tupo katika hatua ya mwisho kabisa ya transformations, tukiamini kwamba njia pekee ya kuifanya Simba iwe mafanikio ni kufanya maboresho ambayo yataifanya klabu hii ya Simba iweze kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo tupo hatua za mwisho sasa, na naamini kwamba hatua hii italeta uwekezaji kwenye klabu yetu na kufanya klabu yetu iwe na pesa ya kutosha, iweze kutanua wigo wa bajeti yake ambayo naamini itakuwa ndio chachu ya mafanikio. Kwa hiyo naamini kabisa Simba miaka 5 mara baada ya kumalizika kwa jambo hili ambalo kwa sasa ndilo key katika klabu yetu, naipa nafasi kubwa sana kwamba haitakuwa tu bingwa wa Tanzania, lakini itakuwa mshiriki wa kudumu katika top 8 ya Afrika. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuwa tuna uwezo kila mwaka kucheza na nne bora ya Afrika na ikiwezekana kuchukua ubingwa Afrika.
Kwa sababu umezungumzia hili swala la mchakato, hii transformation ambayo inaendelea sasa hivi kwenye klabu ya Simba, wapenzi na mashabiki na wanachama wote wa Simba wangependa kujua hii utaratibu kwa sasa umefikia wapi?
Kwa sasa mara baada ya kufanyika kwa mkutano mkuu uliopita, kwa sasa ni hatua za kiutendaji ambapo kwanza tulipeleka makalabrasha katika shirikisho ambapo tayari walishazipitia na kuzipitisha, na tunapoongea saa hizi zipo katika hatua ya mwisho ya kupitishwa kwenye ofisi ya msajili. Tunaamini kwamba mara baada ya hapo ule mchakato sasa wa mabadiliko utaanza, na tutakuwa na wataalamu ambao watatuongoza kwenye eneo hili. Tutakwenda kwa wanachama wetu wote, wanachama wote wataelimishwa, na hatimaye basi ule mfumo bora ambao tulikuwa tumekubaliana nao utakwenda kwenye mkutano mkuu wa pekee ambao ndio utakaoamua sasa kubadilisha klabu hii kwenda katika next level. Lakini kuelekea huko kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama uongozi tunaamini kwamba tutahakikisha kwamba yanafanikiwa. Lakini la kwanza ni kwamba hii klabu ni mali ya wanachama, kwa hiyo itakuwa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba katika utaratibu wote ambao tutakwenda nao klabu hii bado itakuwa inamilikiwa na wanachama. Kama itakuwa ni hisa, kama ni utaratibu wote ule, bado wanachama wawe ndio stakeholders, wawe ndio shareholders, wawe ndio owners wa club. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pamoja na kwamba wanachama ndio watakuwa wenye hisa, lakini tutahakikisha kwamba wanachama bado wanakuwa na sauti. Isifikie kwamba kuna mtu mmoja peke yake atakuwa na sauti juu ya club.
Kwa maana kwamba maamuzi ya klabu bado yawe ni maamuzi ya watu wengi na sio ya mtu mmoja au kikundi cha watu wachache. Lakini la tatu, tutahakikisha kwamba utaratibu huu tunauendesha katika very transparent way, kwa maana ya uwazi, lakini pia tutauendesha kulingana na taratibu na mahitaji ya kiserikali. Kwa hiyo tunaamini mchakato huu utakuwa ni mchakato wa wazi ambao utatoa nafasi kwa kila mwanachama aweze kuchangia, lakini kubwa kwa kuwa jambo hili la kitaalamu na tunaamini kwamba wanachama wetu wengi na wanashabiki wetu hawana ufahamu mkubwa juu ya jambo hili, basi wataalamu ambao tutakuwa nao watatuongoza, watapita matawini, watatuelimisha ili tunapotoka hapa basi tuwe tunafahamu tunaenda wapi na tuwe tunafahamu kwa nini tunakwenda na tujue kwamba na tufahamu kwamba tunakwenda kwa ajili ya nini. Kwa hiyo bila shaka haya yatakuwa ni mambo ya msingi ambayo tutakuwa tunaongelea kuelekea katika hatua hiyo ya mabadiliko.